Wanaweza kushiriki michuano hii kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji 26 ambao waliitwa na kocha Walid Regragui, wachezaji watatu tu ndo ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo kwa wachezaji 23 wote wanatokea mataifa ya Ulaya, ukianzia golikipa Benoun, ukianzia Saisi, ukianzia Mazraoui, ukianzia kina Ashraf Hakimi, ukianzia kina hawa viungo wawili kina nani Azedin, wachezaji wengi sana wametokea mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo ni wachezaji watatu tu ambao mmoja wapo alikuwa ni golikipa na walinzi wawili ambao wametoka timu moja ya Wydad Casablanca ambao inashiriki hapo hapo Morocco. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaonekana kuwa nyeupe kwa Sudan. Tunaona maandalizi yanafanyika,
Yaani kila kitu kinafuata kama utaratibu unavyotaka, yaani kila kitu kina flow.
ndivyo itafanyika. Utaona hapo sasa, upande timu moja inakuja alafu timu moja
Upande mmoja uko full, alafu upande mwingine uko empty.
Kwa sababu usipofanya hivyo Morocco atakuja kuambia mbona hazikufuatwa.
Kuna taratibu zikufuatwa.
Kwa makosa pia inakuwa umeona kuna mawasiliano yanafanyika,
Hapo kichwa lazima kiume.
kichwa kinauma kwa upande wako, lakini wa Sudan wanafurahi.
Wa Sudan wanafurahi of course, lakini hii inaenda kuwapa wakati mgumu pia CAF, unajua eh?
Inaondoa ladha pia, inaondoa ladha kwa sababu bingwa ambaye amechukua michuano hii mara ya mwisho, bingwa mtetezi haonekani kwa sababu za kisiasa ambazo ziko nje na utaratibu wa mpira wa miguu.
Yes. Na ni bingwa mtetezi.
Walitakiwa wazimalize, yani miswala inatakiwa wazimalize.
Yeah, yani mimi kitu ambacho nachojiuliza kwamba mpaka Algeria anapewa haki za kuhosti hii michuano, walishindwa nini kuyazungumza, kusolve hizi issue zote kabla?
Alafu unajua hii michuano haijafanyika muda mrefu na ilitokana na COVID-19.
Yeah. Na hata hii inaitwa CHAN 2022 22, itakuwa ifanyike mwaka jana.
21, 22, 22, kwa sababu itakiwa ifanyike 22. Kwa hiyo umeona kuna distance na hii michuano ina kiutaratibu inapishana miaka miwili miwili.
Kila baada ya miaka miwili, yes.
Ilianzia Cote d'Ivoire kule 2009, ikafuata Sudan, ikafuata 2011, 2014, ikafuata South Africa 2018, ikafuata Rwanda 2020, ikafuata Cameroon. Kwa hiyo si historia iko mbali kwamba miaka miwili miwili. Kwa hiyo kama mwaka wa pili wa kombe la dunia kufanyika kwa sababu ya maandalizi na kuathirika kwa COVID-19, basi tarajia mwaka huu mataifa yote yawe tayari, kwa sababu kulikuwa na taarifa hizo muda mrefu.
Mpira huo unachukuliwa upande mmoja ndio huo unaingia.
Upande mmoja unaona.
Hiyo ni timu ya taifa ya Sudan inaingia uwanjani tayari kabisa kwa kujiandaa, tayari kabisa kwa kusubiri dakika 15 zao, alafu wachukue alama zao tatu na magoli yao matatu.
Yusa, nikuuliza swali naye zamu yako.
Niulize.
Haya magoli matatu anaenda kupewa mchezaji gani?
Hayo magoli matatu?
Maswali nyepesi.
Ngoja, Dr. nikuulize.
Niulize.
Au magoli matatu anaenda kupewa mchezaji gani?
Timu nzima ya Sudan inaenda kupewa magoli matatu.
Timu nzima ya Sudan.
Hakuna mchezaji au anayehusika ndani kote, aidha kocha sio anaenda kupewa magoli matatu. Wanasema Sudan waliwafunga wa Morocco magoli 3-0.
Magoli matatu kwa bila.
Kwa bila. Watapewa na alama 3 katika mchezo ambao utakiwa ufanyike tarehe 15 saa 1 kamili. Kwa hiyo ni majibu mepesi
Sawa. Binafsi yangu mimi kio kinachokitokea, hii ni experience mpya. Yaani ni experience ambayo ni nadra sana kutokea.
kwa sababu mataifa mengi sana yanayocheza, yanayoshiriki mpira wa miguu huwa wanapewa taarifa mapema sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kuwaga na maandalizi kwenye nchi kwanza, kwa sababu kama nchi kama Morocco sidhani kama walishindwa kufanya maandalizi ya hii michuano
Maandalizi, yes, yeah. Ya kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kushiriki kwenye michuano.
kushiriki. Watakiwa hizi barua zifanyike mapema sana kwamba sisi tutashindwa kuja Algeria kwa sababu ya border zetu, border wamefunga tangia miaka hiyo 1994. Kwa hiyo nyie kama CAF wenyewe na FIFA mtakiwa msuluhishe hili swala, japo haliwahusu, lakini mngesuluhisha kwa njia ya kimpira wa miguu, wasingetumia kwa njia ya kisiasa tena, kwa sababu kuna viongozi ndani ya Algeria. Ni taifa ambalo linamilikiwa na masuala ya kifalme. Kwa hiyo wangefuata taratibu za kifalme, wangejua namna gani wanapenya ili kuwaruhusu Algeria kuwaruhusu wa Morocco waweze kujoin katika haya mashindano, kwa sababu kama hivyo Watu wakuja uwanjani na sidhani kama kuna mashabiki hata 20 wamefika.
Yeah.
Naona majukwaa jeupe.
Yeah, jukwaa jeupe kweli.
Kuna viongozi tu ndio tunaona picha zinapigwa kama kawaida. Yaani utaratibu unafuatwa kama ulivyopangwa. Picha za ukumbusho. Usije ukakataa kwamba ulienda uwanjani alafu fanya warm up uliingia uwanjani na picha ya ukumbusho kwa
Kwa hapo ambadilishani bendera, mkitoka hapo mnaondoka na bendera yenu mliokuja nayo, ule utaratibu wa kubadilishana bendera taifa na taifa.
Kusanyia mkutokea. Refa anakuja. Mbona mwamuzi anauliza captain wa timu hii yuko wapi? Swala la kwanza.
Unaulizwa kabisa, unachagua upande na upande unachagua kabisa. Na sarafu inarushwa.
Lakini sasa unarusha vipi sarafu wakati lazima manahodha wawili wawepo washuhudie ile tukio?
Wawili wawepo. Sasa kama hayupo ina maana ndo haki yake ya kuchagua upande ikose.
Hawezi kuikosa kwa sababu kuna waamuzi wanne hapo.
Haki yake itakuwepo pale pale.
Sawa, kuna mwamuzi wa kati, malinesman wawili na fourth official. Mwamuzi wa nne ambaye anakuwa anasimamia waamuzi watatu ambao wanashiriki mchezo.
Bwana.
Atakuwa ndio msaidizi wa wanahodha ambaye hayupo. Kwa hiyo fourth official atashiriki, ameshiriki tayari hapo.
Yaani kila kitu kinaenda kama kilivyotakiwa.
Wachezaji wamekaa kwenye bench, substitution.
Unanyosha miguu tu. Hakuna cha kufanya kwa sababu unajua hata
Na mwamuzi, ngoja tufuatilie, na mwamuzi anaweza akaanza mchezo.
lazima.
Anaanza mchezo.
Hivi mchezo utaanza?
Angalia.
Kwamba filimbi ya kuanza mchezo inapigwa?
Angalia, simuona waamuzi wanajadiliana hapo.
Yeah, wanajadiliana nini kifanyike. Ina maana filimbi itapigwa kuanza mchezo na baada ya dakika 5 kumalizika.
Na mwamuzi anapigaje filimbi wakati timu pinzani hakuna? Unaenda kushindana na nani? Maana una kick off, unaanzisha mchezo, kwa maana yake mshindane.
Unaona match officials zao wanajadili hapo nini kitatokea. Lakini tukio hili tushakushuhudia hata sisi hapa nyumbani kwetu.
Wanaanga tu muda.
Nakumbuka kipindi kwenye ligi Yanga.
Kuna mechi ilifanyika tena, wao hawakuja na gari, hakukuwa na gari ya ambulance. Unaona?
Sasa hiyo ya ambulance ndio, lakini kuna hii hapa ambayo itokea Yanga pia waliingiza timu alafu Simba wakutokea hapo Benjamin Mkapa.
Maswala hayo usinigombanishe.
Acha uoga, acha uoga.
Maswala hayo usinigombanishe.
Ila ilitokea kama hii Yanga pia, Yanga utaratibu wote ukafuata na Yanga wakaingia uwanjani.
Mbona Yanga kupewa alama tatu?
Sasa si kwa sababu ya taratibu ambazo zilikuwa zimeshazungumzwa na bodi ya ligi.
Kwa taratibu hizi nani Morocco na CAF hawazifahamu.
Sasa hiyo ni tofauti. Hizi ni kesi mbili tofauti. Yaani mimi nazungumza,
Nikumbushe kesi ya nani ya Yanga ilikuwaje?
usitaki kunigombanisha.
Na kwa hiyo nataka mimi nizungumzie hapo nigombanishe mimi.
Tuzungumze kuhusiana Hapana.
Kwa sababu hapakuwa na sababu yoyote ambayo ilizungumzwa ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya mpira wa miguu. Hakukuwa na sababu yoyote.
Ilikuwa ni muda umesogezwa mbele ambao Yanga na wenyewe walikuwa wanatetea upande wao kwamba muda wa mechi kusogeza mbele ulikuwa tayari umeshapita kwamba
Ushapita na utaratibu wowote wa kubadilisha aidha ni muda wa mchezo au siku ya mchezo umfanyika masaa 24 kabla ya mchezo. Kwa hiyo wao wenyewe binafsi wasema kama nyie hizo TFF au nani bodi ya ligi mkifanya utaratibu masaa 24, hamwezi kufanya haya mabadiliko ambayo mnayafanya sasa hivi ndani ya dakika chache kabla mchezo kuanza. Kwa hiyo naomba niishie tu hapo, sitaki tena nizungumzie masuala ya mechi ambayo ishaweza kumalizika.
Basi zungumza hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kama unataka kuwazungumzia.
Sudan wanacheza huu mchezo unaitwa Safa Bwege. Unaujua?
Safari nimeucheza sana huo.
Unaujua? Kwa hiyo wakatikati wale.
Ndicho ambacho kinatokea sasa.
Yule wakatikati ndio anakuwa bwege anautafuta mpira. Kwamba ukiugusa yule aliyesababisha uguse
Aliyesababisha uguse anaingia kati yeye.
anakuwa nani?
Anakuwa bwege.
Ndio kinachoendelea sasa hivi. Hapo waamuzi wanachokifanya ni kudiscuss tu, dakika 15 zimefika, dakika 20 zimefika, kama dakika zimefika filimbi inapigwa magoli matatu, kwa sababu wao wa Sudani haiwahusu, waamuzi haiwahusu
Yaani Sudani sio kwa upande wao. Waamuzi hapo wanalipwa pesa ya mechi nzuri kabisa kwa ambao hawajaitolea jasho.
vizuri, no jasho, no jasho. Kwa wanaenjoy kwamba wa Sudani alama tatu, magoli matatu, wanasubiri nani mchezo unaofuata labda utakuwa dhidi ya Ghana au Madagascar. Wakipata tena alama tatu wanajihakikisha kufika hatua ya mtoano. Kumbuka 2011 wa Sudani walihosti hii michuano 2011. Bingwa Sambada alikuwa ni Tunisia. Nakumbuka Sudan alihosti, haya mashindano. Kwa hiyo amehosti hakuwa bingwa. Leo hii Algeria anahosti, anapata alama 3 katika mchezo wake wa kwanza wa michuano hii ya CHAN ambayo inafanyika katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kwa taifa la Sudan, sababu ukumbuke Sudan wapo katika nafasi mbaya sana katika ranki za FIFA, wako nafasi ya 128. Ni taifa ambalo lilikutana mara tatu na Morocco, na katika michezo yote mitatu wamefungwa michezo miwili na wamesare mchezo mmoja.
Ambao huo mchezo waliosare ilikuwa ni kwenye CHAN pia ya mwaka 2018.
Pia ilikuwa ni CHAN. Exact. Wewe una kumbukumbu sana.
Tunaona kumbukumbu sana.
Una kumbukumbu.
Lakini sasa mwaka 2021 walivyokutana Morocco wakawapiga mara mbili.
Yeah, exactly.
Hii ilikuwa ni kwenye kuqualify kuelekea kombe la dunia.
Exactly.
Morocco akawapiga mara mbili. Sasa hii hapo kuna utofauti kwa sababu hizi timu zote mbili zikatumia wachezaji mchanganyiko, wale ambao wanacheza pia
Ilikuwa ni unachanganya wachezaji wa ndani na unachanganya wachezaji ambao wanacheza nje ya ligi yenu ya ndani.
kwenye ligi za nje.
Kwa hiyo haina limit.
Lakini hii haina limit kwamba unaweza ukawa na kikosi kikubwa ambacho wachezaji wanacheza kwenye ligi tofauti tofauti,
Utajua wewe mwenyewe. Lakini ukifuatilia kwa ukaribu utagundua Sudan si taifa ambalo lenye ushindani mkubwa sana kwenye mpira wa miguu,
hasa mbele ya Morocco ukiwaweka.
hasa mbele ya Morocco, hasa kwa sababu hata kwa mujibu wa hizo rekodi ambazo tunafuatilia, ukiondoa hizo michezo mitatu, hajawa na michezo mizuri mingi ya hivi karibuni. Yaani hajawa na ushindi wa michezo hivi karibuni, japo wanacheza michezo mingi ya kirafiki. Na kumbuka hili taifa ambalo limejigawa, kuna Sudan Kusini na Sudan Kaskazini. Kwa hiyo hapo ni kwenye swala la mpira wa miguu huwa wanaungana kutengeneza timu moja ya taifa. Labda kutakuwa labda na mabadiliko yoyote, kwa sababu ilikuwa ni in terms of nini, politics. Ilikuwa inajumuisha masuala ya siasa ambayo wao kwenye swala la mpira wa miguu haiwahusu. Mpira wa miguu au tengemani na masuala ya siasa, dini au kabila. Wanajumuisha kama dini zote, makabila yote na vyama vyote vya kisiasa kutengeneza timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wao kama wao wa Sudan ni taifa ambalo dhaifu sana kwenye nyanja hii ya mpira wa miguu, si taifa ambalo linaweza kucompete ndani ya uwanja au nje ya uwanja kwa njia ya masuala ya uchumi, masuala ya wachezaji wao kuwaunda au kuwatengeneza waweze kuwa washindani katika ligi zao. Hata ukifuatilia ligi yao, wanachojitahidi sana sasa hivi katika ligi zao za ndani, kuna timu baadhi ikiwepo Al Hilal ambayo ilicheza na Yanga katika hii michuano ya nani, michuano ya kufuzu klabu bingwa msimu huu umemalizika. Yanga walifungwa goli moja hapa, alafu kule wakatoka maybe ilikuwa hapa walifungwa goli mbili hapa uwanja wa Taifa.
Hapa ilikuwa draw, afu kule wakaenda kufungwa goli moja.
Hapa ilikuwa si 1-1 kitu kama hiko. Mayele alifunga goli la mbali, nimekumbuka. Ilikuwa 1-1, alafu kule wakaenda kufungwa, Yanga walifungwa goli moja katika uwanja wa Omdurman huko Sudan. Nakumbuka kitu kama hiko. Kwa hiyo si taifa shindani, lakini wana choice sasa hivi kwenye ligi yao. Kuna timu kama hiyo Al Hilal, kuna watu wamesha invest fedha zao, timu hiyo inakuwa shindani katika michuano hii ya klabu bingwa, na wanatafuta pia wachezaji ambao watawatoa nje ya ligi, kwa sababu ushaona sasa Sudan ni nchi ambayo ina mtafaruku kidogo masuala ya usalama nini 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 hivyo. Kwa hiyo mpira wa miguu kwao haujawa sana hivyo, lakini ni taifa ambalo huwa hawakosekanaji katika hii michuano ya ndani, kwa sababu leo hii Tanzania ipo juu michuano ya CHAN, lakini ukizungumza Tanzania ni nchi ambayo mashabiki, sisi mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu pamoja na wadau wa mpira wa miguu tunafuatilia na tunajua na tunaupenda mpira wa miguu.
Okay. Haipo.
Lakini wao upande wa Sudan sidhani kama ni first priority yao ni football. Labda first priority yao wana mambo yao binafsi, lakini wana timu ya mpira wa miguu inashiriki kama hivi michuano ya CHAN, wana compete na sasa hivi wanaenda kupata alama 3 za mezani na magoli 3 dhidi ya Morocco ambao hawajatokea mpaka sasa hivi uwanjani.
Lakini sasa Morocco wapo chini ya CAF.
Yeah.
CAF wako chini ya FIFA.
Sawa.
Nani anaenda kumwadhibu Morocco hapa? Yaani Morocco anavyoenda kuadhibiwa kama ni kufungiwa, nani anaenda kumwadhibu? CAF anaenda kumfungia Morocco kwamba asishiriki mechi za Afrika, au FIFA anaenda kumwadhibu Morocco kwamba wewe hatukutambui tena mpaka huko duniani kwetu, wewe hauhusiki tena kwa sababu tayari ulishahusisha mpira na siasa.
Yusa, jibu mbona ni jepesi. Hizi taratibu zote tunazoziona za CAF zimetoka juu FIFA.
FIFA.
Sawa.
Lakini ukumbuke kila nchi huwa zina kila shirikisho, yani kwenye nchi kuna shirikisho, kila shirikisho kuna taratibu zake za uendeshaji wa ligi zake.
Shirikisho. Yeah.
Lakini sheria ni zile zile. Sheria zipo 17 ulimwenguni kote.
Yani sheria zao ni utakazozikuta Morocco, utazikuta Egypt, utazikuta Tanzania, utazikuta Kenya.
Kanuni ndo zinabadilika. Kanuni ndo zinabadilika kwenye mashirikisho, kwa sababu kuna sehemu nyingine hawaruhusu wachezaji labda chini ya under 17 kucheza senior team, lakini kuna nchi nyingine wanaruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo umeona ni kanuni tu zinabadilika, lakini sheria ziko pale pale. Kwa hiyo watatumia sheria ambazo walishapewa na FIFA kwamba endapo, kwa sababu wanajua kuna timu nyingine zitakuwa na migogoro, timu nyingine hazitaweza kushiriki au kutokea uwanjani. Wasipotokea adhabu yake itakuwa hii, hii na hii. Kwa hiyo tayari wao watafungua makaratasi, wewe adhabu yako ni hii hapa, na Algeria adhabu yako ya kuhusisha mpira wa miguu na masuala ya siasa ni hii hapa. Kwa hiyo kila mtu hapa atakula banning yake. Mimi ndo nachoenda kukiona. Wewe hapo hujashiriki kwa sababu ya ile hapa, na huyu ameshindwa kukushirikisha kwa sababu ya hii hapa. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na bani yake, na uzuri FIFA wanakufungia mambo yote. Ushakuona FIFA anafungia mchezaji kutokushiriki tena kucheza mpira wa miguu, kitu ambacho hakipo. Wao dhumuni kubwa ni kuendeleza wachezaji, ligi, timu zishiriki kucheza mpira wa miguu, ndio faida yao na ndio dhumuni lao.
Sawa. Lakini kwa kitu ambacho nimekiona, umeona kama hapa tunavyozungumza, CAF wametekeleza majukumu yao ya kimchezo ambao wanatakiwa, kila kitu, yani utaratibu wote umefuatwa. Lakini Sudan kama Sudan na wenyewe umefuata utaratibu wote unaotakiwa. Lakini ukitazama kwa upande wa Morocco pia kuna namna wao naona kuna game ambao wamejaribu kuicheza. Ukifuatilia siku hizi mbili nyuma wamefika airport.
Kwamba wamefika hadi wapi?
Yani wamefika airport. Yani kuna game ambayo nimeona na wenyewe wameicheza hapo.
Unajua hapo ndo kujiondoa kwenye kifungo.
Aha, yani kuna kujitetea fulani hivyo wamejitengeneza.
Ehe, kwamba sisi tukikuwa hatutaki kushiriki tusingeenda airport.
Tusingeenda airport. Na ukitazama zile picha zao ambazo zimesambaa wako airport, wamekaa kinyonge, yani wamekaa kinyonge. Yani mtu aliyekaa airport amechoka kweli kweli, yani amekaa muda mrefu.
Kwamba tumesubiri kuondoka ndege ije itufate, kwa sababu ndege inatoka Algeria.
Yeah.
Sawa, kuja Morocco. Umekuja ndege haikufika.
Ndege haijafika.
Kwa sababu ndege ilienda Sudan, kuwachukua Sudan kuja Algeria. Hawa si ndio mahosti? Hawa mzigo wote wa CAF, wa FIFA na CAF wamepewa ya kuandaa ya mashindano. Kwa hiyo wana kila kitu vyote ambavyo wanatakiwa wawe navyo. Wameshagundulika kwamba wana hoteli nzuri, wana sehemu nzuri, wana nchi nzuri, nchi tulivu. Kwa hiyo wana haki zote za kuhost haya mashindano. Kama umeweza kuhost, utashindwa kushirikisha timu kuchukua ndege kwa sababu fedha zinatoka katika mfuko wa shirikisho. Kwa hiyo wao kama wao tu, nani Morocco wametimiza mambo yao.
Haushindwi.
Lakini banning itakuwepo kama kuna mambo mengine hawakutimiza.
Yaani kwa kifupi pia hii kesi inaweza ikawa na mlolongo mrefu
Mlolongo mrefu kwa upande wa Morocco.
kwa upande wa Morocco, lakini vile vile Algeria. Japo Morocco sana wao ndio watakuwa
Wana upande fulani wako safe.
hapana. Yaani Morocco hapo kama ni usalama wao wana 20% kwenye 100.
Kwa nini?
Kutokana na wao ndio hawajafika.
Walishaonesha nia ya kufika. Alafu kumbuka nimekwambia juu tarehe 13, maana kwamba juzi Rais wa FIFA Infantino, Rais wa CAF Motsepe walikuwa Morocco. Kwa hiyo kama huko Morocco walishapewa tiketi nzima ya kuingia katika hiyo nchi.
Leo nikukumbushe kitu kimoja. Kabla tujaanza hapa kuzungumza mchezo, kuna taarifa tulikuwa tunaisoma wote kwa pamoja ambao wameitoa CAF.
Siku ya leo.
Wameitoa. Yaani jioni hii wameitoa, wamesemaje? Wamesemaje CAF?
Kwenye mchezo wa ufunguzi wa Algeria na Libya kulikuwa na maneno ambayo yanahusisha masuala ya kisiasa. Kwa hiyo kama CAF hawatojihusisha na hawajihusishi,
Hawajihusishi na watafuatilia kujua kwa nini zile kauli ziliongezwa kuzungumzwa.
kauli ziliweza kuzungumzwa katika huo mchezo wa ufunguzi ambao ulifanyika katika dimba la Mandela, Nelson Mandela, katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo wao kama CAF washajiondoa kwenye masuala ya siasa. Sawa, mmejiondoa, mimi labda ndo najibebea sasa na hebu nawazungumzia Morocco. Sawa, nyie CAF si mmejiondoa, lakini sisi hatukuwa na ugomvi nao, sisi tumefika hadi uwanja wa ndege, basi mngetuletea basi ndege binafsi itupeleke. Tumekaa mpaka labda saa hizo hizo na hizo usiku, tumeshindwa kuona ndege, tumegoma sisi kwenda.
Sisi Waswahili tunasema mbombo ngafu.
Mbombo ngafu, mbombo hiyo nyama ya mbuzi.
Hivi kumbe mambo nyama ya mbuzi.
Sasa ulikuwa hujui. Yaani uko
Nilikuwa sijui, naujua tu wa msemo.
unajua mpaka leo. Mbombo ngafu, wewe nyama ya mbuzi, yaani ngumu.
Ah, kumbe.
Sasa
Mimi najua, yani mimi najua tu mbombo ngafu inatumika kwenye kwa vitu vingi.
kwani wasema toka kaskazini?
Sasa ukitokea kaskazini ndo kuelewa.
Kwa hiyo mwezi wa 12 ndio maana hujasafiri, ungejua mambo, ungeyazungumza mbele ya wazee tayari shatandikwa mgomba chini, mbombo ngafu angekuangalia. Mbuzi alichomwa lini? Yaani nyama mbuzi imechomwa lini? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio kinachoendelea hapo. Tunasubiri dakika hizo ambazo FIFA na utaratibu mzima ambao tayari ushawekwa kwamba kuna timu labda mojawapo isipotokea uwanjani, shirikini, fikeni uwanjani, vaeni jezi, kocha awepo katika sehemu yake kwenye touchline, yani kikosi kizima kiwepo yani. Linesman, ma referee, fourth official wawepo na pia na msimamizi wa mchezo. Naona nani amevaa suti pale, ndio msimamizi wa mchezo. Awepo, wasubiri hizo dakika, hao ndio mashahidi yani maana yake.
Na hata sisi pia ni mashahidi. Ndio maana sisi tuko hapa.
Ni kweli sisi mashahidi wakubwa sana.
Tulifika, tumefika, tumekaa hapa tunasubiri mchezo uanze. Sisi tumetimiza majukumu yetu. Morocco asipotokea.
Kwa sababu mtazamaji hapo anaangalia hivi, kwa nini Morocco hii mechi haichezwi? Ndio tumemfahamisha kwamba shida kubwa ni masuala ya boda.
Yeah.
Boda ambalo Morocco na Algeria walishazifunga.
Na Sudan kwa kutotaka kujichosha wenyewe sasa hivi wanachoendelea ni kuendelea kupasiana tu mpira, tupasiane, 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 tusubiri dakika yetu moja iliyosalia.
To enjoy, to enjoy, to enjoy.
Sasa hivi ni saa 1 dakika 14.
Na wao pia unaona wanaangalia saa zao.
Yaani wako muda wote wako tayari na kutazama muda wao hapo. Ina maana hapa imesalia dakika hii, dakika moja pekee.
Wanaangalia.
Referee amalize mchezo, alafu Morocco, eti Morocco tena. Sudan apewe magoli yake matatu.
Mfano katika hili kundi mtoe Sudan angekuwa Mtanzania sasa hivi tungekuwa tunashangilia kwa kiasi gani?
Ndio ingekuwa Tanzania ndo Sudan. Ai, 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 ai.
Sasa hivi si tushaanza kuona tunafika hii mtoano ya robo finali hii hapa hii.
Kicheko. Yaani tuna
Kwa sababu tungefikiria kwenye ukimtoa Ghana, Madagascar kweli angeweza kutusumbua.
Madagascar tunaanza kupiga hesabu za
Alama moja na magoli. Haya, Morocco no show, hawajafika uwanjani. Mechi status hiyo.
Hiyo ni mechi status. Morocco no show.
Kwa Morocco hawakufika uwanjani.
Na ukianza tunavyoanza kupewa kinachoendelea kama hivyo ameanza kutuandikia, ina maana tayari taratibu zinaanza kufuatwa moja kwa moja.
Unaona kama wanaanza kushangilia.
Sudan wana ndo kilichobaki, ndio kilichobaki hicho.
Dakika ya 10 na ngapi?
Sasa hivi ni dakika 15 tayari.
Ndio maana
Ina maana tayari utaratibu wameshaufuata kama vile ulivyokuwa unatakiwa, walichotakiwa kukifanya wamekitimiza.
nimeshaufuata. Na wanaondoka uwanjani.
Wanarudi zao benchi sasa.
Nyumbani hiyo.
Nyumbani moja kwa moja.
Unaenda bench kufanya nini tena? Kwani mechi ikimalizikaga wanakaga kwenye nani? Bench.
Sasa hivi mechi haijamalizika, yani mechi imeisha ndio.
Mechi ishaisha.
Lakini
Mechi ishaisha.
sawa, mechi imeisha, lakini unajua hawajacheza, afu wenzao wapo benchi pale, kwa hiyo wanaenda kupongezana, bwana hongera kwa point 3.
Wanangu alama 3.
Chukua point 3.
Kila mtu ana goli tatu tatu hapa. Yaani kwa sababu timu nzima Sudan ndio imepewa goli 3. Basi kila mtu ana goli 3. Umejifunza nini Jose?
Hapo. Kusema ukweli nilichojifunza kwenye hili tukio, Afrika bado tuna shida mahali.
Umejifunza nini? Kubwa sana. Kubwa sana.
Yaani Afrika bado tuna shida mahali.
Kubwa sana. Kubwa sana.
Yaani unajua hili tukio ukiitazama kulikuwa kuna namna, yaani kulikuwa kuna kila njia ya kulisolve kabla ya siku hii ya mechi au kabla hata michuano kuanza.
Kabisa. Kabisa.
Utaratibu, yani njia zote.
Kwa sababu utaratibu ushajulikana toka 2020. Sawa. Kikao kilifanyika 2021.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kulikuwa na mwaka wa 2021 mzima kujadiliana, 2022 nzima
Wa kujadiliana CAF, kama CAF wanakaa na shirikisho la Algeria na kukaa na shirikisho la Morocco, wajue kwamba mwaka 2022 Algeria ndio anahosti hii michuano ya CHAN.
ambayo itafanyika 2023.
Na nyinyi Sasa nyinyi mtunafanyaje? Yaani kwamba nyinyi tunavyokuja kukaa kwenye hii michuano mnashiriki vipi?
Kwa sababu kama wao CAF na FIFA hawajihusishi na watu hujihusisha masuala ya siasa, wanatakiwa wapewe ripoti ya washiriki ambao wanashiriki michuano hii. Basi Algeria angesema sisi kwa sababu hatuwaruhusu hawa nani Morocco kushiriki. Kwa njia nyingine muondoeni hawa nani wa Morocco.
Hawana hiyo power lakini
Hawana hiyo power. Basi Hawa nani hawa CAF na FIFA wanatakiwa wawe na maamuzi kwamba hizi timu hizi hazitokuwa na ushirikiano kwenye masuala ya mpira wa miguu, kutokana hawana ushirikiano pia katika hizi nchi. Algeria na Morocco hawana ushirikiano wowote kutokana na masuala ya kisiasa ya kugombania Western Sahara. Kwa hiyo kama hawana ushirikiano, tafuteni njia nyingine, aidha asifanyike Algeria.
Sawa, lakini kwa hiki ambacho tunakiona sasa hivi uwanja ndio hivyo mtupu, yani uwanja leo unalala kama ulivyoamka, hakuna mchezo ambao umechezwa.
Kwa hiyo wale watu waliosafisha uwanja walo nini na nini
Hawana kazi ya kufanya leo zaidi ya na kitu cha kushangaza pia hata mashabiki hawakuwepo.
Walishajua.
Ya, mashabiki walishajua kwamba hakuna mchezo hapo, kwa hata mashabiki kulikuwa hakuna.
Walishajua. Sisi tulishajua, lakini tulitaka tuthibitishe, kwa sababu CAF kama CAF wao hawakutoa taarifa yoyote ya kuhusiana na ripoti ya mchezo huu kwamba Morocco hawatakuwepo uwanjani.
Tuthibitishe.
CAF kama CAF, kwa sababu sisi tunatoa taarifa CAF kujua kwamba Morocco watakuwepo uwanjani. CAF kama CAF hawakuwa na hata wao wenyewe hawakuwa na taarifa, kwa sababu labda ilikuwa na taarifa ambayo ina uthibitisho, kwa sababu kama ungekuwa na taarifa wasingefuata taratibu zote, lakini kwa mujibu wa taratibu na kanuni za FIFA lazima timu zishiriki, ziingie uwanjani, kila kitu kifanyike kama kilivyopangwa.
Hawajatoa hiyo taarifa rasmi.
Timu ambayo haionekani uwanjani inyimwe goli 3 na inyimwe alama 3, wapewe timu ambayo imeshiriki mchezo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana Sudani hapo wana favor moja kubwa. Sasa hivi just tunajiandaa na mchezo unaofuata wa Ghana na Madagascar. Kwa hiyo tutajua mbivu na mbichi katika masaa machache yajayo, kwa sababu mchezo unaenda kucheza mida ya saa 4 usiku. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kitatokea kwa Ghana na Madagascar, tutakutana hapa kudadavua Madagascar watatumia mbinu gani na Ghana watatumia mbinu gani. Na ukumbuke Ghana ni nagusa gusa kidogo, ukumbuke Ghana ilishika nafasi ya mwisho katika ile michuano ya World Cup ambayo imefanyika mwaka jana.
Yeah.
Walishinda mchezo mmoja katika kumbukumbu zangu. Kwa kulikuwa na Ureno, South Korea, Ghana na kuna timu nyingine walishiriki na Uruguay. Nimekumbuka, na Uruguay. Kwa hiyo Ghana walishika nafasi ya mwisho. Sidhani kama walishinda katika mchezo wa aina yoyote, kwa sababu mchezo wa kwanza walifunga goli 3-2 na Ureno. Mchezo wa pili walifungwa tena na South Korea. Mchezo wa Uruguay katika kumbukumbu zangu ilikuwa ni Uruguay nao walishinda ule mchezo.
Okay.
Katika kumbukumbu zangu, kwa sababu Ghana walikuwa katika listi ngumu sana kwenye group stage. Tutakuja kudiscuss baadaye kwa ukubwa.
Yeah, tutakuja kudiscuss baadaye, lakini hapa binafsi yangu mimi nilikuwa najaribu kuangalia kama kuna namna yoyote CAF wametoa labda taarifa kuhusiana na huu mchezo. Nimejaribu kupita kwenye website za CAF, lakini kwenye peji zao za mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi ni hola. Hakuna kitu ambacho mpaka sasa hivi wamekiweka kuhusiana.
Admin hajapost.
Admin hajapost.
Hajapost chochote, kwa hiyo tumsubiri admin.
Tumsubiri admin wa CAF aje kupost nini ambacho kinaendelea kwenye kuhusiana na huu mchezo, lakini maamuzi kama maamuzi ya CAF, msimamo wao uko wapi? Kama ni adhabu kwa Morocco basi waseme nini ambacho kinaenda kuwakuta Morocco kutokana na kumisi kwenye huu mchezo. Lakini pia leo mimi nataka wakati tunaelekea kutamatisha, kwa sababu wao washatamatisha sana, sisi hatuna budi kutamatisha, lakini nataka uniambie kikosi cha Sudan kama Sudan chenyewe, namna ambavyo kikosi cha Sudan na ligi ya nyumbani kwao tunavyoifahamu, ushindani wake ulionao tunafahamu haizidi Morocco. Morocco imeacha gepu kubwa sana, lakini kwenye ukiangalia historia yao kwenye michuano ya CHAN ambayo walikutana mwaka 2018 Morocco pamoja na Sudan, na mchezo ule uliisha kwa suluhu ya bila kufungana. Nafasi yao ilikuwa ni ipi kwenye mchezo huu wa leo?
Tukizungumza kimpira, hakuna timu ambayo inashindwa kupata matokeo yoyote uwanjani, kwa sababu kila timu inajiandaa kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo yote yanayotokea ni kutokana na good approaching ya makocha wote wawili, jinsi ambavyo wanaandaa mchezo na jinsi ambavyo wachezaji watapokea maelekezo ambayo mwalimu amewapa. Kwa hiyo kama Wasudani wangepokea maelekezo vizuri, wangekuwa na approaching nzuri na mchezo wangeenda ku implement, kuenda kuwakilisha vizuri, wangeenda kupata matokeo ya aina yoyote, aidha wangeshinda.